Jaria mpaka hii sadaka hii. Allahu akbar! Hii fitiri iliyozungumzwa hapa, ayuhal kiramu, hii siyo suna. Nendeni katika Suratul A'la mtaikuta. Aliyosema sio mimi, ni Allah. Kama nilaumu mimi mgosi, umekosea. Tumswalieni Mtume. Anasema kad aflaha, hakika amefaulu nani? Akasema man tazaka, mwenye kutoa zakatul fitri. Baada ya kuitoa anasema mtu huyo wa dhakara isma rabbihi, akataja jina la Mola wake. Baada ya hapo asema faswala, akaswali idi yenyewe. Allah anamsifu mtu huyo amefanyaje? Ni nani kama sio wewe na mimi? Tumswalieni Mtume. Sasa faida hii ndugu yangu unaikimbia, unafikiria atakuja shehe nyumbani kwako, na shehe akianza mawaidha aina hiyo anasema fulani kachanganyikiwa. Ama sivyo, ndugu zangu, yuko bwana mmoja alikuwa anatangaza habari za dini, wakasema yule bwana kakosa radhi za wazazi wake, wengine wanasema kakosa radhi za shehe. Allahu akbar, tumswalieni Mtume. Ndugu zangu, amezungumzwa mengi hapa, kila mmoja kasikia. Yaani kazungumza shehe Kabindalo. Mimi ilikuwa sina haja tena ndugu zangu ya kwamba nisimame nisemeje. Sasa angalia, ayuhal kiramu, mwezi mzima mambo mangapi tumezuiliwa na Allah tusiyafanye. Na hivi sasa baada ya kuswali hii Idi, ndugu zangu, sikana kwamba ndio umeruhusiwa. Hiyo aya haihali, haipo. Kaulizeni kwa mashehe mnaoamini kwamba unaruhusiwa hivi sasa kutafuta vimada, unaruhusiwa ndugu zangu kufanya vikao vya kuwateta watu. Ayuhal kiramu, hii ibada tuliyoifanya mwezi mzima, hili ni somo tuliolisoma, hili ni somo tuliolisoma. Somo hili baba limeingia mpaka katika baraza nje. Hiyo unayosema haina maana. Tumswalieni Mtume, maana tukitaka tuseme hapa Agosti itafika saa 6 mwisho. Ndio yale Mtume aliambiwa Muhammad, fadhakir inna dhikra tanfa'u almu'minin, wakumbushe, hakika wakumbushe utawafaa watu gani? Waumini. Lakini lasta alaihim ya Muhammad bimusaitir, asema usiwatoze nguvu, usiwalazimishe. Kazi yako ni kufikisha ujumbe, ataangalia mwenyewe. Tukisha kuzungumza hapa baba, imekwisha. Allah atakuangalia unafanya lipi. Ndugu zangu, hii ni neema tuliyoipata, na hii neema tuliyoipata hiyo halkaramu, kuna baadhi ya wenzetu baba wameishia njiani, hawakuweza kuiona siku hii ya leo. Kuna wenzetu baba wameondoka kabisa, wako katika makazi ya barzakh, hutawaona tena, labda muone kwenye ndoto. Allah Muhammad. Sasa kama hivyo ndivyo, ndugu zangu, hii bahati tuliyoipata si kwa ujanja wetu. Kama ni Allah ametupa nafasi hii, ndugu zangu, muda ndio huu, tutumieni vinavyotakiwa. Kwa siku ya leo, kama alivyoeleza shehe, ndugu zangu, ni siku ya furaha, sio siku ya kufanya maasi. Na si kana kwamba ikipita siku ya leo ndio unaruhusiwa, hapana. Sasa inakuja kipengele kingine, hata kama msinikaribishe hizo pilau zenu, hakuna mburi, mie kwangu hivyo. Tumswalieni Mtume. Pilau gani hatujala ndugu zangu, tumekula mpaka vyakula vinaitwa biriani. Wewe umewahi kuvionja? Lakini tumevila yote haya. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, qudratuhu likulli maqdurin ju'ili wa ilmuhu likulli ma'lumin shamil. Tumswalieni Mtume. Siku ya leo ndugu zangu ni siku ya kukaribishana, japo ukikosa watu wawili watatu, japo moja anywe japo chai tu, maana hadithi zake wagosi faida zake zimezungumzwa katika Vitabu baadhi ya akina Hazinatul Asrar wagosi ni hizo shida tu za kukaa kutazama, lakini mbona vitabu pia havina shida. Sasa angalieni, kuna baadhi ya watu tulikuwa tunaswali Ijumaa mpaka Ijumaa ndio namuona msikitini. Wengine tunaswali baada ya kuandama mwezi wa Ramadhani ndio anakuja msikitini. Ukiondoka mwezi huu wa Ramadhani hapa patabaki safu mbili tatu. Wala Muhammad, hao waumini walikuwa wamejaa hapa, wanakwendaga wapi? Ni wasafiri. Sasa angalia, Allah anasema fawailun lilmusallina, huo moto uliozungumzwa wailun, atasema ni miongoni mwa mito ya moto. Tuelewe hivyo, miongoni mwa mito ya moto inayokwenda katika bahari ya moto. Anasema nitawapeleka watu hao katika mto huo wa wailun, alladhina an salatihim sahuna, wala wanaswali kwa nyakati zao. Mtu wa kwanza huyu Allah anasema nitampeleka jikoni. Mtu wa pili, walladhina yurauna, na wale wanaofanya ibada kwa nia kwamba wajulikana wao ni wacha Mungu. Sasa kama ulikuwa unafanya ibada kwa mwezi wa Ramadhani ujulikana wewe ni mcha Mungu, bwana pole, tumswalieni mtu. Sasa kama ukitaka muulize aliyosema, usiniulize mimi, nakumbusha maneno yaliyoelezwa na Azza wa Jalla katika Suratul Maun. Waliozungumzwa hiyo aya hiyo baba ni hao hao wanaomwaga maji hapa, tunalipa bili. Tumswalieni mtu. Wayamnauna almauna. Mtu wa tatu akasema ni wale ambao Allah amewapa riziki hawataki kutolea sadaka ama zaka. Allah anasema watu hao mimi nitawapeleka jikoni. Kaulizeni kwa mashehe tunaoamini ala Muhammad. Sasa ndugu zangu, mawaidha yamekaa mfano wake, ukienda Dar es Salaam utakuta baba majumba makubwa makubwa, unashangaa wanaliangalia, mwisho pigwa honi na watu wenye bodaboda au wenye gari, mwisho utagonga. Unashangaa vitu vya watu, na haya mawaidha ndivyo yalivyo. Na tukazungumza hapa mpaka adhuhuri ikatukuta. Sasa Mtume anasema fa ikhbiru nasa biqadri qulihim, waambia watu kiasi cha fahamu zao. Ukizungumza mengi watayaacha hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, ayuha alkiram, hebu tufanye wakatasimu sisi na familia zetu, ndugu zangu, tufanye jitihada, wafanye ibada. Kinyume cha hapo, huko endako baba utakwenda wana mwenyewe. Kwani atakaye kuuliza siku hiyo baba sio shehe. Shehe kamaliza kazungumza kabindana, iliyobaki utakutana na huyo aliyemwamrisha shehe azungumze, sijui utasemaje. Na siku hiyo Allah anasema alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Hiyo ni aya iko katika surati Yasini, nenda kaangalie baba, utaikuta. Anasema siku hiyo ikifika mgosi, mie sintasema tena na mdomo wako, mimi nitazungumza na mikono yenu. Kaangalieni hiyo aya baba yao, tumswalieni mtu. Watashhadu arjuluhum, mashahidi watakaotoa ujumbe kwamba huyu bwana alifanya nini, asema ni miguu. Huwezi kwenda mahala popote bila ya kutumia miguu baba. Tumswalieni mtu. Kwa hiyo ndugu zangu, nakushukuruni alhamdulillah kwa kunisikiliza.